Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Watendaji wa Chama cha Mapinduzi mnaoongozwa na mie, wacheni kupokea rushwa au takrima kwa mtu yoyote, hata kama maslahi yenu ni madogo. Kama umeshindwa kuvumilia maslahi hayo, ondoka. Watendaji serikalini, wacheni kupokea bahasha kama iliyoletwa ofisini kwangu. Mkificha tutawajua na tukiwajua tutawatumbua. Tunataka kupambana na rushwa bila ajizi, upendeleo, chuki na ubaguzi. Tukiviendekeza tutakuwa hatuna nchi. Hata kwenye elimu pia, soma mwenyewe, hata kama umepata karai ni la kwako halali. Na unakwenda kwa mwalimu, unajua mwalimu ungeongeza nusu marks hapa, sijui nini. Nafikiri zinagawiwa marks, zinazaliwa kama zinatagwa, hazitagwi marks, unazitafuta mwenyewe. Kwa sababu corruption pia inaanzia hata kwenye mfumo wetu wa kusoma. Naingia kwenye mtihani, mnakitaja kile kinani kile. Maana navikamataga mimi, nilikuwa navikamata vingi tu. Idesa ni la kusema hilo ni halali. Bomu. Bomu, formula nyingine iko hapa, wale wanaosoma mahesabu nyingine iko hapa. Msifanye hivyo. Nataka kusema hatuwezi tukajenga nchi kama tunajenga tabia ya kuzoea zawadi, hisani, upendeleo au kuwa na tamaa ya kujilimbikizia mali kwa nafasi ulionayo. Sasa wewe ungekuta bahasha ya dola 10,000 ungefanyaje? Yo. Wewe ni katibu mkuu, mtu kaja kakupa zawadi ya kitenge, humo ndani kuna bahasha ya dola 10,000, unafanyaje? Kwangu mimi ni mshtuko, kwa sababu ukiwa chuo kikuu nani anakuhonga? Kwa sababu sijawahi kufanya kazi nyingine yoyote mie. Nilichojiuliza ni kwamba hawezi huyu mtu akaanzia kwangu, itakuwa ni mazoea, na matokeo yake mkifanya hivyo, kama ni miradi itajengwa kwa kiwango duni, kwa sababu lazima ajilipe tu. Na huyu amekuja anasema nacheleweshwa mahala, na sisi kwenye serikali na chama hatutaki kucheleweshwa. Kwa hiyo anajua kabisa sisi tunataka kwenda haraka, kwa hiyo nimsaidie mambo yake yaende haraka, ambayo ni haki yake. Chuki dhidi ya rushwa itatusaidia sana. Na ukiwa kiongozi lazima uwe na moyo wa kutosheka, kwa sababu kuna temptations nyingi. Sasa siku hizi nasikia ziko idara ambazo watu wanazipenda sana, hata watoto wanaposoma si procurement wanapenda sana kusoma procurement, wanapenda kusoma accounting kidogo, awe auditor, awe TRA. Matokeo yake tunaua mifumo na taasisi ambazo zingetusaidia sisi wenyewe kujitegemea. Ujumbe huu nautoa kwenu nyie wasomi, lazima muwe na moyo wa kutosheka na kupenda nchi yako.
Kwa sababu utakapoanza kupokea bahasha hizo, utapata wapi mamlaka ya kusema kwamba rushwa ni adui wa haki? Na ukisema hivyo wakati umepokea bahasha, huo ni unafiki. Sasa haya ni mambo magumu na pengine ni mapya, kwa sababu kuna wakati tulianza kuzoea mafisadi akipiga alafu akagawana kidogo, watu wakanywa pombe, anapokelewa kwa shangwe. Yule mwaminifu ambaye hata kujenga nyumba hajajenga anaitwa mzembe, watoto wake wanachekwa. Hii ni subject ngumu kidogo, naona hata sura zimebadilika kabisa, hamjaifurahia. Subject ngumu, lakini lazima tuijadili. Bado wala rushwa wapo, watoa rushwa wapo, na dawa ya rushwa ni kuipinga kwa nguvu zote. Tunavyoelekea kwenye uchaguzi sasa, usije ukawa msimu wa rushwa kama tulivyozoea huko nyuma. Nenda kwa sifa zako na sifa za chama chako. Mambo haya mawili tu, tutashinda nafasi zote. Nawashukuruni sana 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 kwa kunisikiliza. Sasa niko tayari kwa ratiba nyingine, na kama nilivyosema, mimi nipo kwa ajili yenu siku nzima hii tuweze kuzungumza na kushauriana, na kama kuna mambo mengine ambayo labda hayajaguswa kwenye risala, mnaweza mkayajadili na mkatufikishia tu kupitia kwa mwenyekiti. Asanteni sana.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.